Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Inna lilmuttaqina, maana yake inna lilmu'minina alabrari, hakika pameandaliwa kwa ajili ya waumini waliokuwa wema, waliofuata utaratibu. Alladhina ata'u rabbahum fi dunya, muttaqina ni wale ambao maisha yao ya duniani walikuwa watiifu kwa Mola wao. Maisha yao kwa ujumla ni kufuata utaratibu aliyoelekeza Mola wao. Kwa hiyo pameandaliwa kwa waumini kama hawa maudhi'u dhafrin, nafasi ya ushindi, nafasi ya mafanikio, nafasi ya ufaulu. Yani hawa wamefaulu. Kama waliishi duniani kwenye maisha ya mitihani, hawa waliofuata utaratibu ndo wamefaulu mtihani wao, na wanakokwenda kwa Mola wao ndo wanakwenda kukabidhiwa baada ya kuonyeshwa ufaulu wao. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Wafauzun, wameandaliwa mafanikio bijannati naim, kwamba watakwenda kupata pepo yenye neema. Janna ni neno ambalo linajumuisha mambo mengi. Kama kuna mtu anajua thamani ya maisha, basi maisha ni ya huko. Kwa hiyo janna ni neno moja, lakini linaakisi hao waliofanikiwa huko ndo wanaenda kuishi maisha ya fahari, hayana nuksi kwamba mara umepata mara umekosa, mara unacho mara huna, mara mzima mara mgonjwa, hayana hiyo. Yani ladha ya maisha, fahari ya maisha ni maisha ya akhera. Kwa hiyo hapa mtu anasumbuka katika maisha yake ya mitihani, lakini baada ya kumaliza usumbufu huu hakuna usumbufu tena. Wa khalasin min adhabi aljahim, wanaenda kuishi kwenye janna yenye kila aina ya ubora wa maisha. Wa khalasin min adhabi aljahim, halafu wameepukana kabisa na adhabu ya moto. Wacha Mungu wameepukana kabisa na adhabu ya moto. Thumma fassara hadha alfawzu, halafu Allah akatafsiri hayo mafanikio yenyewe. Baada ya kutaja kwa ujumla, akafanya breakdown, akataja vitu vinavyoakisi kweli mtu mwenye vitu hivi kafanikiwa, mtu mwenye vitu hivi ana maisha, mtu mwenye vitu hivi yuko vizuri. Kwa hiyo anataja mchanganuo wa hayo yaliyomo kwenye mafanikio ya akhera. Faqala, akasema Allah, hadaiqa wa anaba. Watu walioishi duniani kwa kufuata utaratibu wa Allah wamefanikiwa kwa kuingia peponi. Sasa peponi, katika vitu watakavyonufaika navyo peponi, hadaiqa wa anaba. Kwa Kiswahili kizuri cha wazi, wanaenda kukabidhiwa ardhi ambayo ina rutuba, inaotesha mazao yenye maana. Hadaika ni mashamba, ukaita mabustani, kama tulivyosoma kwenye suratu Abasa. Hapa duniani kuna wahadaika ghulba, kuna mapori makubwa yenye miti ambayo imesongamana matawi yake. Kwa hiyo hadika sio bustani ya maua tu, mawardi na miasumini pale pembeni ya nyumba au kwenye fensi yako. Ni shamba lenye maana. Wa anaba, akataja sampuli moja tu ya mazao, lakini ni zao lenye maana, thamani yake kubwa. Asema anaba. Anaba ni zabibu, linaotesha vitu kama zabibu, lakini si shamba la ambalo wewe unakabidhiwa lina mizabibu mitupu. Hapana, ni wasifu wa hili shamba, ni shamba lenye maana na linaotesha mazao yenye thamani kwa maisha ya mwanadamu. Hapa duniani ukitaka kumjua mtu ana maisha mazuri, pamoja na kwamba ana pesa, lakini lazima awe anamiliki ardhi. Land ni kitu muhimu sana. Ana majumba yake hapa mjini, ana maduka mengi, ana viwanda viwili vitatu, lakini utasikia ana shamba la ekari 150 eneo fulani. Kumiliki ardhi ndo mpango mzima wa mtu mwenye maisha. Kwa hiyo Allah akasema anawapa ardhi, na sio ndogo, ardhi kubwa analipwa mtu mmoja. Na sio kwamba ardhi tu yafue au ya uwandani inajiwe. Wasifu wa haya mazao ni kwamba ardhi yenyewe nzuri ina rutuba, inaotesha mazao yenye maana. Haya ina maneno mawili tu, lakini sasa ukiyadadavua yanakupa maana kubwa. Hadaika wa anaba ni mashamba na yenye miti kama mizabibu, yani basatina nadhiratan, watapewa mashamba yanayotazamika mazuri. Fiha, katika mashamba hayo, min jamii al-ashjari, yana aina zote za miti, miti ya aina mbalimbali inakuwemo kwenye ardhi zao watu wa peponi. Wal azhari, na vitu tu vya kupendeza macho kama maua maua mazuri yatakuwemo katika eneo la ardhi zao. Thumma fassaraha wal azhari, na maua. Wa fiha, na katika maeneo hayo, karumul anabi, kuna miti ya mizabibu ya aina mbalimbali, maana zabibu ziko za kabila nyingi. Kwa akasema anaba, inabun ni zabibu tu ya kawaida moja, lakini alivyosema anab, humo shambani mtakuwa mna aina mbalimbali za mizabibu. Tumezoea hapa Unguja kusema miti kama tufaa, lakini mitufaa yenyewe tu iko kabila nyingi, zaidi ya 5 kabila za matufaa, lakini yote yanaitwa matufaa. Kwa hiyo na zabibu nazo ziko kabila nyingi. Allah anasema kwenye shamba lake mtu wa peponi hawekewi sampuli moja tu ya kitu, anawekewa vitu vyenye maana vya sampuli tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna aina nyingi za zabibu, atayiba, zilizokuwa nzuri, zabibu bora, almutanawia, zilizo kabila tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, min kulli ma tashtahihi nufus, kabila ambazo mtu anaweza akawa anatamani, natamani ningelikuwa na kabila fulani ya zabibu. Basi wewe ukitamani hicho utakachotamani huwezi kuambiwa hakimkiniki, hakiwezekani, hakipatikani. Kapewa mtu shamba, kapewa mtu ardhi, anaambiwa hii ndo ardhi yako, hili eneo lako wewe. Haje mtu mwingine hapo kudoea kiwanja au kijishamba cha kulima. Ni ardhi yako, tena ardhi yenye maana, inaotesha vitu vyenye thamani. Kwa hiyo ni ardhi kwa maana ya ardhi. Analipwa mtu ambaye alikuwa duniani mtiifu, akijua hili jema anafanya, Hili baya japo lina mvuto kwa watu wengi wanafanya, yeye akajizuia kwa kumwogopa Allah. Ndo takwa hiyo. Uliloagizwa ufanye, ulilokatazwa uache, hiyo ndo takwa. Sasa wenye kuishi katika takwa, uvumilivu wao wa shida za hapa duniani za muda mfupi, wanaenda kulipwa maisha ya fahari mbele ya safari wanakokwenda. Inanukuliwa katika hadithi mbalimbali, huwa tunapitia kidogo kidogo. Mtu wa kima cha chini anayelipwa peponi, basi ni kama hii ardhi hii dunia hii inaboreshwa mara 10, ndo malipo ya mtu mmoja, tena aliyelipwa kima cha chini, mtu duni kabisa huyo wa peponi, ni kama hii ardhi yetu hii mara 10 ndo inakuwa ni malipo ya mtu mmoja. Sasa ardhi itizameni sasa hivi ina mabara 6 mpaka 7, ina manchi tele, kila nchi ina utawala wake, ina mfalme wake au rais wake. Ardhi nzima kwa ujumla, unaambiwa uko peponi, kwenye maisha ya peponi, hii inakuwa ni ardhi ya mtu mmoja, kwamba Allah ana eneo la kutosha. Kama tungefanya wema wanadamu wote tulioumbwa, hakuna mtu anakosa eneo peponi, ina ukubwa kiasi hicho. Lakini kama tutafanya maasia wote tumuudhi Allah, tunaenea motoni, na moto ukiulizwa hali mtalati, utasema hal min mazid. Allah ana eneo kubwa sana. Kwa hiyo analipa mpaka mwenye kulipwa anaridhika. Ardhi kubwa anapewa mtu. Moja kati ya vitu vinavyofafanua hiyo mafaza, mafanikio ya akhera, maisha mazuri. Ardhi kwanza, mtu anapewa ardhi, na si ardhi mbaya mbaya, ni ardhi nzuri, fertile land. Pili, wakawaiba atraba, na hili ndo katika jambo linalotafsiri maisha ya fahari. Kawaiba atraba, watu wa peponi wanaenda kupewa wenza wao. Mwanamme anapewa wanawake. Atraba, wanaolingana umri. Manake sio mwanamme kizee anapewa mwanamke mtoto, wala sio mwanamke mzee anaolewa na mwanamme mdogo. Allah amesema maisha ya peponi hirimu zao, umri wao unalingana, na wote wanakuwa katika umri ule wenyewe wa ujana, eji ya miaka 30 30 hivi ndo umri wa watu wa peponi. Yake hapa starehe ndo anajua maana ya starehe, hawendi vizee weshazeeka ndo anaingia peponi. Hata kama hapa alikufa kizee, anafufuliwa na akiingia peponi katika umri huo. Kwa hiyo yeye na wenza wake atakaopewa atraba watakuwa wanafanana umri wao, wana enjoy life. Kwa hiyo duniani baada ya mtu kuwa na asset zake, ardhi yake, jengine ni kuwa na mke mzuri au wake wazuri wenye mvuto kwa yeye binafsi. Yeye mwenyewe anahisi hasa wakimuona watu mke wangu watanionea choyo, atajenga wivu, atamlinda, atamwekea masharti ya kutoka nyumbani asije akanyang'anywa na watu wengine. Kwa hiyo huko katika jumla ya vitu vinavyofanya maisha yanoge ni kwamba ukishakuwa na ardhi yako ya kutosha, una wanawake wazuri, si ndo maisha hayo? Ndo maisha, ndo starehe. Maisha hata ukiwa tajiri, ukiwa peke yako peke yako huishi vizuri bwana, uwe na mwenza wako au wenza. Kawaiba atraba, yani maana yake wanisaun idhara, nisaun idhara ni wanawake ambao wako katika umri mdogo ule wa wariwari, udhara. Nawahid qad barizat asdauhunna, Ni wanawake wenye umri mdogo. Kad barizat athdauhunna, chuchu zao bado hazijaanguka. Thadi ni chuchu, yani watu wa mjini wanasema bado yuko saa 6 kamili, alijenda kwenye magharibi liko saa 6 kamili. Ndio una enjoy maisha na hazeeki, kila siku anazidi uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema peponi kuna soko la Ijumaa. Soko sio kwamba unaenda kununua ndizi, papai, Hilo soko la huko peponi la wiki moja, kila wiki siku moja, ni mahala ambapo watu huwa wanaenda kuonana, marafiki wanazungumza, halafu kila mmoja akiondoka hapo anaenda nyumbani kwake kwenye eneo lake, kwa sababu hakuna mchanganyikeni kama nyumba za Tumbatu au zako Haji Tumbo kwamba pahala huyu na huyu limeingiliana. Sio hivyo. Si unaambiwa mmoja ardhi yake ni kama hii dunia yetu, na Mtume ametuambia watu wa peponi watakuwa wanaonana kama nyinyi hapa duniani mnavyoangalia nyota kule juu. Yaani ile nyota gani? Ile ni nyota ya Shiira. Basi unajua fulani ndo kwake pale. Hambanani. Kati ya eneo la mtu na eneo la mtu ni masafa kidogo, lakini mnaweza ukajua fulani yuko pale, kule ndo kwake. Sasa eneo ambalo watakwenda wakakutana, kila mmoja huwa anatoka kwake kwenye familia zake, kwenye wake zake, kidogo natoka, wanaagana vizuri. Huko kwenye soko Friday market, wanaenda kukutana ndugu, jamaa, marafiki, wanaongea, halafu wakiondoka kila mmoja anarudi kwake kwenye eneo lake. Mtume anasema akirudi mwanamme nyumbani kwake, wake zake wanamshangaa, wanavutiwa na yeye, wanasema baada ya kurudi umeongezeka uzuri mme wetu, yani uko vizuri. Lakini kumbe na yeye vile vile akirudi nyumbani anakuta wake zake kama wamebadilishwa hivi, wameongezeka uzuri, wako vizuri zaidi kuliko alivyowaacha. Ndo maisha ya peponi, hakuna kuzeeka, ni kuboreka kila siku. Kwa hiyo wamesifiwa hao wanawake wenyewe, hawawi wanawake ovyo ovyo. Kavaa dira siku mbili, halijatoka mwilini unaona, hajajitia hata podari, hakuna, ni mzuri. Allah kawasifu kwa maneno mawili nao, wakawaiba atraba. Baada ya kupata bustani, shamba lenye miti, neema ya pili ni wake wazuri ambao hawatopishana nao sana kwa umri, itakuwa ni karaha. Mzee wa miaka 60 akioa mtoto wa miaka 13 au 14, mnaonaje? Hata watu wengine husema, japo jambo haliwahusu, lakini watu watamsema kaoa mjukuu wake, sijui kama si kitukuu. Unaona, wataongeza na chumvi. Na hao wanaitwa mashuga mami nao wako siku hizi wana wazimu huo, watafuta vitoto vidogo vya miaka 14, vijana dume, vijana jike, mijitu mizima. Uko Bongo nilikokwenda hayo mambo nimeyaona. Hata jela nilikutana na kijana mmoja, anasema alikuwa kaekwa kingasti, wenyewe anaita kingasti. Ana bibi lake hilo lina miaka 45, kijana wa miaka 15 au 16 ndo bwana yake. Anasema huyo mwanamke wangu mimi hata akija kwa mamangu, mama anamwamkia. Yani mama anaona karaha kwamba huyu ndo mke au mwanamke wa mwanangu. Sasa haya maisha haya hayana raha. Allah kasema raha ni kwamba kidogo umri wao uwe unalingana.
Hata kama wanatofautiana wasitofautiane sana. Vizuri, mwanamme anazidi kidogo umri kuliko mwanamke, lakini tena isiwe tena kupitana kupita kiasi, miaka 60 70 kwa miaka 10, hiyo haifanani, hainogi. Lakini anasema wakawaiba ni wanawake, atraba watakaokuwa umri wao na waume zao unafanana, yani nisaun aidhara, hawa ni wanawake bado wadogo, wako katika umri wa wari, na wahid, wana mvuto. Kad barizat athdauhunna, thadi ni maziwa, maziwa yao bado yamesimama hayajaanguka. Wahunna fi sinni wahidatin, wote wako katika umri unaofanana, umri mmoja. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Tashil, alkawaibu, ili neno lililotumika hapo alkawaibu, jamu qaibu, jamu kaibun, ni plural ya neno kaibun. Kaibun ni mmoja, kawaibu ndo jamu yake, kama kusema jamiun na jawamia, alimun awalim, ni neno na plural yake. Kwa hiyo kawaib ni plural ya neno kaibun. Akiwa mmoja binti anaitwa kaibun, wakiwa wengi ndo wanaitwa kawaibu, kwa sababu linazungumzwa suala la wengi, ndo anasema Allah, hawa wengi waliofanya vizuri duniani watalipwa wanawake wazuri. Wahia, na huyu mwanamke anayeitwa kwa jina hili kaibun, aljariyatu allati kharaja thadiyuha, ni mwanamke ambaye chuchu zake za ziwa zimesimama, hazijaanguka bado. Mmeipata hiyo picha eh? Kwa hiyo Allah anasema kama mnajua raha ya maisha hapa duniani, msihadaike na michepuko hiyo, mkaondoka hapa mkenda kwa Allah na kosa la zina, mtakosa hizi raha za huko za kudumu. Mshamaliza raha zenu za hapa, mnaenda kwenye jahannam. Hataki, ni haramu zinaa, jizuie, utakwenda kupata neema hizi kwa muda usiokuwa na mwisho, tena watoto wazuri kabisa kuliko hawa ambao hapa wanakufanya uingie kwenye dhambi. Ni wanawake kawaib, ni wanawake bado wako katika umri mdogo, wanavutia ukiwaona. La tatu katika mambo yanayotafsiri hiyo mafaza, la kwanza ardhi nzuri yenye rutuba inaotesha mazao yenye thamani. La pili wake wazuri wenye kuvutia. La tatu wakasan dihaqa, huko kwenye mafanikio watalipwa watu vinywaji vyenye faida na manufaa. Kasan ni chombo cha kunywia, lakini kimetajwa chombo kwa kumaanishwa kitakachokuwa kimeingizwa kwenye hicho chombo. Ukiambiwa unapewa jagi, sio kwamba unalitafuna lile jagi. Kwenye jagi huwa mnatiwa kimiminika, kinywaji. Sasa kas kinaakisi kwamba ni chombo ambacho kitatumiwa kwa ajili ya kunywea vinywaji. Dihaka, vimejazwa vyombo hivyo kiasi ya haja ya mtu. Yani kama wewe unahitaji gilasi moja ndo ukate kiu yako, sasa hiyo gilasi yenyewe inakuwa ni gilasi yenye kukutosheleza kukata kiu. Hiyo tena ile niongeze, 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 inajulikana unahitaji kiasi gani kwa afya yako, basi unatiliwa kiasi ya mahitaji yako. Ukipiga hiyo jagi, yani wewe utakuwa uko vizuri.